Ngoja, unataka nikutolee.
Nirudishie. Nirudishie, tusianze kukosana saa hii juu ya pesa wewe. Tusianze kukosana wewe.
Utapanda, utaruka, uruke.
Ndikwenda ũngui. Unipe pesa zangu tusianze ku
Sikiza, sikiza nikwambie. Wewe simama, simama hapo. Aya.
Pole pole. Jose bwana.
Ah. Tulia, tulia.
Jose bwana. Why are you doing all this? Hauoni unasumbua watu.
Jamaa amekaa tu hivi. Kai.
Jose.
Nani amekaa tu? Nani hebu amka?
Eh?
Nani hebu amka?
Why unafanya msichana wenyewe mpaka ana faint ama anaanguka chini na karibu agongwe na mawe?
Hebu tulia, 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 tulia.
Why are you doing all this? Pesa ni ya nini ulikuwa umeitisha?
Atia?
Pesa ni ya nini ulikuwa umeitisha?
Hapana, si unajua tulia, tulia, tulia.
Hebu anipe pesa zangu. Nipe pesa zangu tusianze kukosana saa hii.
Twende basi nikakupatie. Twende nikakupatie basi. Twende.
My money, my money.
Peana pesa, peana pesa.
Hehe. Twende, twende, twende,
Sitaki,
Hii hata
twende, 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 twende.
sikutaki.
Ah,
siulizi, leta
Jose
mimi hata sina shida.
nikushikie.
Twende, hebu twende.
sikutaki. Jose sikutaki.
Ah, twende, mimi sina shida, twende.
Na mchunge msiangukane tena.
Tulia, tulia hapo sasa, twende.
Patiana pesa za nini? Kulienda aje?
Sasa nimpatie pesa hapa aje.
Wacha tusikie, Lucy kulienda aje mpaka pesa ukamtafutia?
Mi Jose
Nimependa?
Aha.
nampenda, nilikuwa nampenda phone.
Sasa mbona mnapenda kuanika mtu mbele ya watu?
Ah, wacha tusikie, wacha tusikie. Aha.
Juu mi nilikuwa napenda huyu mwanaume, lakini amekuja kunidisappoint.
Aha. Aha.
Mbona hivi sasa?
Tulia.
80,000 unataka zikunywa maji?
Sasa unajua ile shida iko.
Mi ni Mkikuyu. Mi napenda pesa, nipe pesa zangu.
Nani tulia? Ni nini? Si tulie.
Patiana.
Niĩ ndĩrenda mbeca ciakwa, ndikwenda ũngoma.
Na si tuende nikakuchukulia basi.
Ulimpatia out of love.
Unachukua wapi? Unachukua zikiwa wapi?
Kwa nyuma kwani nilikuwa nimekuja nazo hapa?
Ziko wapi?
What's up my people? Karibuni sana. My name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Karibu sana. If it is your first time maze kuingia hapa hivi, karibu sana. Subscribe, like, comment, share to your people. Drama harusini mazee imekuwa moto. Sijui tuko part ngapi unless nione hapo hivyo juu, but guys nawapenda sana. Umetu support, umetu show love. Mazee umetu promote. Mimi naweza sema umetu promote. Vile umetu show love from Jane to sahi mahali tumefika. It is an achievement. Guys, nawapenda sana. Lazima niwatafutie umbea to keep you posted. Guys, it is a new day, a new episode. Can you like the video, share the video, subscribe kama huja subscribe. Tuma huko kwa nyanyako, angalia laptop, angalia simu ya mwenzako kama imesubscribe. Do the best you can at least to make it work. Guys, nawapenda sana. You're the best. Today with me mazee niko na Jose. Vipi Jose?
Poa.
Uko aje boss?
Usalama?
Uko salama? Bado stress na kusumbua ama iko namna gani? Ama hata huyu umetulia tu.
Umetulia.
Umetulia tu. Vipi vipi?
Poa sana.
Uko aje? Singeomba tu usonge hivi, naona uko mbali na mimi. Yeah, thank you so much. Uko vipi?
Niko poa kabisa.
Uko chonjo kabisa? We, mapenzi na kupeleka vipi?
We, siongei.
Nini uongee?
Mambo yameenda kombo kombo kidogo.
Jose amekurequest, amesema that anataka kukuona. Jose, mimi nikwambia sibahatishi hata kidogo. Hata kama Dusi ako wapi, nitajua vile atatufikia. Ndiwezi kudisappoint. She's here.
Oh, poa.
Usiogope kumuongelesha, muongeleshe.
Sasa naogopa kumwongelesha mimi.
Anza, usiogope. Umeniambia nikutafutie bibi, nimekutafutia.
Hadi nimeanza kublush, naogopa. Babe, mambo. Mambo. Unaona hadi haya maswali. Mambo. Mambo babe.
Poa. Niko poa. Uko aje?
Poa poa. Ah, mimi niko poa pia.
Leta maneno sasa tusikie.
Maana simu zangu ushiki.
Simu.
Eh, hadi simu, si ndio simu ushiki. Ama ulirudia KX? Eh? Si siku ngapi sasa? Siku karibu 4. Haushiki simu na uonekani. Kwani ulienda wapi?
Kwani ulikuwa unataka niende wapi wewe?
Si nikuuliza sasa ulipotea au communicate?
Kwani siwezi kaa bila wewe? Siwezi kaa bila wewe, si ndio? Ama ndo unafikirianga?
Mimi siwezi kaa bila wewe.
Na nimekuambia mi nitaishi na nitaishi.
Si mimi na mimi siwezi kaa. Hadi utaishi. Na sasa naongea vibaya.
Sina time.
Kwani umeenda
Sina time. Ongea kenye kimefanya uniite hapa. Niambie kenye kimefanya uniite.
soko mkali. Okay, tulikuwa tunakuja kuongelea story hapa.
10 minutes.
Eh?
10 minutes.
Time hizi zimefanya nini?
Uongee 10 minutes. Sina time ya kukaa hapa.
Eh. Watu kwa nakuja kuongelea.
Si tulikuwa, ulikuwa.
Yeah, ilikuwa ni kuhusu ile story ya madhe.
Yes.
Mama Jane vile aliongea akatufuruga bra bra. Na ukaamini hiyo story yake yote.
Kwa hivyo madhe ni mwenda wazimu. Madhe ni mwenda wazimu.
Hiyo siku alikuwa anaenda wazimu, mjua aliongea vitu mingi sawa.
Mama Jane ni wazimu.
Kwa hiyo siku naweza sema
We inaonekana ni we wazimu. Umepimwa kio kichwa yako, umeenda Mathare.
utanirudisha basi.
Sasa inabidi we uzimu, uangalie hiyo kichwa yako kama inaenda vizuri. Mama Jane ni wazimu, ati akuje aseme venye aliniambia hapa.
We?
Ama unadhani sifikiriagi?
So nikwambie ulimwamini kabisa ama?
Huyo mwanamke aliongea kitu ya maana na nilielewa kila kitu. So kukuja kuniconvince, uta take time my dear, uta take time.
Kwa hivyo wewe, kwa hivyo kumaanisha zile stori zako wewe, kumaanisha stori za kaguka kako zilikuwa naambiwa zote, mi nikazipe naitwanga blind ear.
Wacha na mimi, yangu iliisha.
Sasa iliisha, tunarudia huko.
Tumekuja kuongelelea.
Unajua nataka kuonesha vile siniambiwa vitu mingi sana nika assume.
Ongea na kama unataka nikae hapa, uongee kenye kimekuleta, kimefanya uniite hapa.
Nataka kwenda.
Naweza enda. Cheki huyu.
Ah, usiende, tulia tu, usikue.
Cheki huyu.
Unaweza enda.
Ile kitu umeifanya uniite hapa ndio nataka uniambie. Otherwise nitatoka.
Na uko na mbio, yenyewe umetrain. So umekuwa shule gani na umeenda kutrain hizo vitu?
We umekuja kuniuliza mambo ya shule?
So ni Lucy. Yaani sisi, I see a very changed human. Mbona uko hivyo?
Kwa sababu nataka unielezee vizuri about ile story nilisikia hapa na Mama Jane.
Yaani nikuulize gani? Hebu kwanza by the way acha
Mwelezea vizuri, usiogope kumwelezea.
Nielezee vizuri.
hebu acha kwanza tu nini.
Mwelezea vizuri.
By the way acha nikwambie kitu moja. Huyo mama aliongea vitu mingi.
Na usitake time.
Tatu nyama. Nasema huyu mama aliongea vitu mob, si ndio? So nataka nijue we specific ni gani ile ilikuhit ukasikia hiyo ndio imenichange kama Lucy, imenibadilisha as in ulisikia unataka ukweli kuhusu. Sasa nikwambie nini? Yaani aliongea vitu mingi, si ndio? Lakini kuna hiyo kitu ilikunini sana.
Ya kwanza niliona hauna adabu.
Jua nini?
Huna adabu.
Jua nini?
One, uliongelesha mamako vile unataka. Juzi tu.
Kwani ulikuwa
Yapi?
Video iko YouTube.
Kwani sionangi YouTube? Ama hii simu ni ya kudecorate nyumba?
unaniita nyenye? Unaniita nyenye? Eh, endelea.
Ama hii simu inakuanga ya kudecorate nyumba?
Sijui endelea, sijui.
Ama mfuko?
Endelea.
Ya pili uliongelesha Mama Jane vile unataka.
Kweli?
Nikiwa tu hapa.
Oh, so nikikutetea naongea vibaya, sio?
Si kuongea vibaya. Ulisema sijui mambo mingi.
Aje gani?
Acha maswali. Hata wewe unajua venye uliongea. Watatu, nataka kujua. Yaani Jose nakupea time ati uko na mabibi kama 10.
Wakumi wa gani?
Mabibi wa 10.
So nitajie majina, nitajie.
Kwani wakuinga malaya aina gani?
Nitajie wa gani au kumi?
Sijui kuna Jane, sijui kuna Amina, sijui kuna nani na nani.
Aya, mbona sikia, mbona unataja Jane Amina unaacha?
Nilisikia mama.
Si uendelee, si umesema 10. Mimi nataka unitajie tu watatu.
Sitaki mdomo.
Sasa utaki ndio maji nakwambia unitajie watatu, si unasema ni 10.
Mama Jane aliniambia ni 10. Sasa
Sasa wewe nilikuuliza na nikasema nataka nikurudia tena. Huyo ni mama nani? Mama aliyekuwa mke wangu, sio? Una expect aongee kitu positive kunihusu in front of you?
na wewe
Unaweza nikuuliza, hebu nikuulize, wewe ni mtu mzima and you are a lady. Wewe uzae msichana wako olewe na mtu na upate huyo mtu amepata mtu mwingine. Utaenda kusupport huyo mtu?
sasa nimekuja hapa uniulize maswali ama nimekuja hapa
Ah, sasa nikuuliza, ulikuwa na expect Mama Jane akusupport?
na usinishautie, usinishautie.
Kwa nini? Unisikia kwa nini?
Wewe ni baby girl.
Usinishautie.
Sasa leo tunanishautia.
We, mimi nitarudi kwa baba wangu sasa. Nimeona hivyo.
Alikuwa baba. Unaona unacheka kwa sababu unaona hata hiyo yako ni joke sasa.
Utarudi kwa baba.
Ati baba. Unataka nicheke, yaani nicheke kwa mazishi. Ati baba, oh, una miss? Eh? Mimi kama nataka kurudi kwa baba basi naweza mpea.
Nimekumbuka ulikuwa na explain something.
Ah, sasa unajua na ameanza kuleta stories za nani za mbaba, mimi naweza
Be realistic. Wewe mwenyewe ulisema nikutafutie dusi na ndio huyu, si wewe ndio unamkasirisha.
lakini sasa anaanza kuleta stories za mbaba.
Wewe.
Kwa serious unataka kwenda kwa huyo
Alisema mambo na mamake.
Mimi unanikasirisha Jose. Mara hivi, mara hii.
anyway, turudi.
Yaani hakuna kitu utasema ya maana.
Tufanye hivi, turudi.
Hebu
Okay, let's go back. Iko hivi, nimekuambiaje? There is no way you can expect mama anaitwa mama nani yule? Mama Jane aongee kitu positive kunihusu in front of you.
so ile kitu nataka
Kitu ya kwanza ni ile alikuangalia kama tu ni msichana mdogo. Na ni ile huko mjimbisha na ni, yani ni ile like wajua ile kitu situation ya hapo The mama was high. I tried to be a B type still. So there is no way wewe ungekuwa high. So wewe ulibahatika tu kuwa yani very neutral hapo. Sasa ndio akaona kama wewe ni mtu mzuri sana. Unaona? So that's why, na pia huyu mama ni mjanja sana. Kama ange kusupport ile message alikuwa anataka kuconvey kwetu haingepatikana. Na lazima ange, unajua yeye anajua akinivuruga tuachane kabisa. Nataka nijifikirie maybe msichana wake juu sahii nasikia ametoka hosi. Maybe niongee turudi naye. Juu hata kuna story alikuwa amesema nitafute mamangu. Tuende tuongee official, niseme nilidivorce Jane, vitu kama hizo, unaona? So yeye tukiwa tumekosana na turudi huko kama sina mtu, wazazi wanaweza ongea maybe wasikizane. Umeelewa? Tunasikianga panapo wazee hapaharibiki nini? Hapa huwa hapaharibiki neno. Wewe ukitaka kufuruga kama hutaki tusikizane ni sawa. Umenielewa?
Mimi nataka kujua ile kitu umefanya uniite hapa ni gani?
Jua. Nimekuita nikueleweshe, nikuambie whatever the mom was saying alikuwa anadanganya.
Kwa oh.
Yaani nikuulize, mbona wewe vile ulinikosea, you trying to, ulinijaribu kuniconvince.
So kwa hivyo Mama Jane tumpeleke nini?
Nikubali. Kwa hivyo nani
Mathare. Mama Jane
itabidi.
ni wazimu.
Eh?
Kati we ukijiangalia hivi, uangalie Mama Jane na wewe, nani wazimu?
Unajua mimi kuna kitu moja nimekuuliza.
Nani wazimu?
Nakuuliza out of hizo maneno juu aliongea vitu mingi, aliongea vitu mingi.
Ah, we digithia. Sitaki hiyo mdomo uko nayo sasa. Sasa hiyo hakuna kitu unaniambia. Ongea kitu ya maana. Ongea kitu ingine yenye nitasikia, otherwise sisikii kitu.
So umeamua urudi ama?
Ongea kitu ingine.
Sasa naongea kitu kingine gani na mimi nilikuwa nakuita tu solve hiyo maneno.
Wanawake au wanawake watu unatoanga wapi?
Sasa wewe nikuulize, hebu nikuulize sasa.
Mimba za Amina ulipeleka wapi?
Na uongee sikia. Eh?
Mimba za Amina umepeleka, mmefika shini mmefika wapi?
Hey.
Na mimba za Amina.
Wewe tunakwanga na hizo mimba, mimi najua story ya mimba kweli. Mimba ilitoka
Mimi hadi nimeanza kushuku hizo mimba ni zako.
zangu aje, kwani mimi ndo nakwanga nimemuoa?
Kwa sababu Jose nimekuja
Sasa mtu ako na bwana, utasema aje mimba ni yangu kweli?
mimi nimeanza kukushuku. Nilikuwa na kutrust kitambo, lakini siku hizi
Sasa wewe nikuulize, tangu tujuane, huyo mama ndo alikufuruga, lakini ni vizuri maybe plan yake inaweza work.
kutoka juzi na Mama Jane. Ai.
Na wewe na wanawake ina
Jose, bibi yuko hapa.
ha? Lakini sasa unasikia vile ni kichwa ngumu, unajua mimi nashindwa.
Unajua mimi
Aya. Mimi ni kichwa ngumu sasa.
Si ndio juu nakwambia vitu zile nakwambia na hutaki kuelewa.
Mimi ni kichwa ngumu na Yuzi ameniita na nikakuja. Nikisikia
Nakwambia vile okay, whatever I'm trying to convince ama nikueleweshe, yaani unakaa uelewi kabisa. So unaamini ule mama, huyo wewe ushameet tena ule mama au mjui?
sijawahi.
Ulimmeet once. Na mimi umenimeet mara ngapi? Kama siku ni meet umekaa, si mimi tumekaa naye kwa muda mrefu, si ndio? So nimekuuliza mtu umemuona siku, ni kama mimi sasa hivi mtu aingie hapa aseme haya, haka ni kamalaya, nimekapata place fulani. You see, alafu nikwame na huyo mtu niseme huyu mtu hawezi kuwa anadanganya, si mwenda wazimu. Unajua wewe? Unajua?
Lazima ndio naweza.
Sikia, Waswahili husema hivi. Niseme tena. Waswahili wanasemanga hivi. Mkuki. Kwa nini? Kwa nguruwe.
sema Mswahili.
Sema nini? Yaani wacha niachie hapo.
Sema tu.
Nasema hivi, unaona hiyo mabaya unaniekelea sasa juu iko kwangu, that's why unataka ni assume ni
We Manuele. Huyu ameniita kuniambia hizi vitu ananiambia.
si nakwambia hivi, yani nakwambia, sikiza, sikiza na usikize sasa.
Umeniitia nini?
Whatever I'm trying to tell you, si usikize. Nataka kuambiaje? Wewe unataka kutrust yule mtu na umjui, umeelewa? Na mimi ndo unanijua, na mimi at least tumekaa kaa na wewe na hutaki kuniamini. Ni kama hivi mtu atoke from nowhere na akuje aniambie mambo zako na nitende kumtrust sana, ilhali wewe ndo nakujua, wewe ndo tunakalisha naye, utasikiaje mimi nikiamini huyo mtu sana? Wacha put yourself in those shoes.
Sijisikii sasa.
Ama nikupe time.
Acha nifanye kazi nyingine.
Ama nikupe time.
Mi sikutaki.
Unitaki? Uko serious? Unitaki? Unitaki?
Vitu zangu nirudishie.
Vitu gani? Mimi hakuna kitu yako niko na. Si ni pata umebeba kila kitu.
We.
Kuna vitu zingine uliacha zenye sijui ni gani?
Tusisumbuane.
Na leo umekuwa mkali.
Tutigathumbũrane we.
Na sasa nikufanyie nini? Tukazo Brian.
Jose, ni vitu gani hizo ulipatiwa na anaitwa nani?
Vitu zangu nirudishie. Ama unataka nizianike hapa?
Andika.
Goja, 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 goja.
Sema ni
Wait, wait, wait. Goja, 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 goja.
sema ni gani?
Jose. Tena kuna vitu zake.
Sizielewi ni vitu gani. Ama uko na mimba pia hata wewe? Unajua labda hizo ndo zinaweza kuwa ndo vitu. Ama uko na mimba mpepe.
Vitu zangu, si zako.
Gani? Gani?
Zangu nirudishie.
Okay, ebu ufungukeni, tuambieni tu ukweli.
Si afafanue. Si
Guys, eh? Ufungue roho bana. Tuambieni ukweli.
Wewe ni vitu gani?
Goja Jose, goja Jose, shida ya Jose, hata uambie kitu utaruka. That is the kind of Jose we know. Lucy, kwani kulienda aje mpaka kukafika kwa vitu?
Mimi sielewi ni vitu gani?
Tuambie tu, usiogope. Fafanua, panua.
Vitu gani? Hapana.
Panua roho. Funguka roho. Samahani guys. Funguka roho bwana.
Hapana.
Tuambie. Kulienda aje?
Wewe, panua roho.
Ni vitu gani tena hizi mnaitishana? Jose anakutaka wewe mtaki tena mnatakana.
Ananitaka.
Jose anakufa na stress.
Na mimi namtaka ujue. Wewe mimi nakutaka bado.
Kulienda aje Jose? Lucy.
Mimi nakutaka bado.
Huh?
Unitaki? Mimi namtaka.
Mimi sina time yako sasa.
Haunitaki?
Mimi sina time.
Na uko very serious? We fanya hivyo. We wacha ukuje wewe tuongee hii maneno ishe. Na kama itawezekana tafute tu wazee nitumane kwenu sasa. Wacha ikuwe very serious sasa.
Okay, let me ask you something, Lucy. Were you introduced to Jose's parents?
Bado.
Lakini sasa nikuulize.
Huyu mtu ananibebanga aje?
Acha tusikie kila kitu.
Sikutaki.
Aha.
Hajawahi. So tulikuwa on the process, but Mama Jane before akuje tulikuwa tumepanga safari ya kwenda kwa ushago. Lakini Mama Jane
Na nini imepita? So far si hakuna kitu imepita. So on the process tutaenda. But this unafaa ukuje sasa tuende tumalize hiyo maneno.
Ati Mama Jane?
Mama Jane before akuje hapa tulikuwa tumepanga tutaenda hiyo weekend. Sasa nimesikia mi sitaweza. Acha nitafute love kwingine ama nirudie Jeff wangu.
Okay, what exactly happened, nani Lucy?
Unaona anasema anacheka.
Kulienda aje mpaka mkapeana vitu?
Ni wrong story, ni wrong.
Ati urudie mzee.
Sema usiogope, just speak it out.
Kwa mimi nirudie jeni wangu basi.
Jose, wacha tusikie Lucy because Lucy ndo ulimhurt. Mimi sijui nani alihurt mwingine.
Sawa, muongeleshe.
Lucy, just speak it out. Kulienda aje?
Jose nilimchukulia pesa kwa job yangu afanye,
Ile job yako ya salon na ya wigs na kila kitu.
yeah, ni pesa mingi.
Ya.
Ulimchukulia kwa bank, kwa rafiki, kwa wapi, kwa sacco ama kwa nini?
Kai, nadhani sasa itakuwa
Unasikia kusikia nini?
Ulimchukulia kwa nini? Out of love.
huyu mwanaume nimempenda sana, lakini siku hizi ananidisappoint.
Sasa nikuulize.
Niko kuchukulia pesa 80,000
I know.
Wacha tusikie Jose, tafadhali.
kwa kazi yangu, ati nakusaidia, ati niko juu nakupenda Jose.
Sasa nikuulize, ni ya kurudishiwa. Sasa hizi ni wiki moja. Na ni pesa hata wiki mbili zimeisha.
Wacha tusikie pesa, wewe pesa ulikuwa unaitisha za kazi gani? Ama what was the deal?
Hapana, ni yeye alitaka niingize kwa hiyo nini biz yetu. Ni ile aliongezea tu.
So wewe ulikuwa unataka kumuingiza kwa pombe? Wait, goja.
Si ati ni pesa amenisaidia nayo mimi.
Alikupa.
Alipeana. Na si haija nini, mzigo hata imefika.
Okay.
Unajua saa zingine mwanamke mko sana. Mzigo imekuja. Si anajua ina taking 2 weeks kabla ifike. We, imefika mzigo? Imefika.
Hebu nirudishie, nirudishie, tusianze kukosana saa hii juu ya pesa wewe.
Ngoja. Unataka nikutolee.
Tusianze kukosana wewe.
Utapanda, utaruka, uruke.
Ikwa daogui. Unipe pesa zangu tusianze ku
Sikiza, nikwambie. We, simama, simama hapo. Nini? Aya.
Pole pole. Jose bwana.
Tulia, tulia.
Jose bwana. Why are you doing all this? Hauoni unasumbua watu.
Jamaa amekaa tu hivi. Kai.
Huh? Jose.
Nani amekaa? Nani hebu amka?
Huh?
Nani hebu amka?
Why unafanya msichana wenyewe mpaka ana faint ama anaanguka chini na karibu agongwe na mawe?
Hebu tulia, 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 tulia.
Why are you doing all this? Pesa ni ya nini ulikuwa umeitisha?
Atia?
Pesa ni ya nini ulikuwa umeitisha?
Hapana, si unajua nini?
Hebu anipe pesa zangu.
Tulia, tulia, tulia.
Nipe pesa zangu tusianze kukosana saa hii.
Twende basi nikakupatie. Twende nikakupatie basi. Twende.
My money, my money.
Peana pesa, peana pesa.
Twende, twende, twende,
Sitaki,
Hii hata
twende, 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 twende.
sikutaki.
siulizi, leta
Jose
Nani twende, twende, twende.
nikushikie.
sikutaki.
Sasa sikutaki.
Ah, twende, mimi sina shida, twende.
Na mchunge msiangukane tena.
Tulia, tulia hapo sasa, twende.
Patiana pesa za nini? Kulienda aje?
Sasa nimpatie pesa hapa aje.
Wacha tusikie Lucy, kulienda aje mpaka pesa ukamtafutia?
Mimi Jose nampenda, nilikuwa nampenda from
Unapenda? Sasa mbona mnapenda kuanika mtu mbele ya watu?
Ah ah, wacha tusikie, wacha tusikie.
juu mi nilikuwa napenda huyu mwanaume, lakini amekuja kunidisappoint. Mbona hivi sasa?
Tulia.
80,000 unataka zikunywa maji?
Sasa unajua ile shida iko.
Mi ni Mkikuyu, mi napenda pesa, nipe pesa zangu.
Nani tulia? Ni nini? Si tulie.
Patiana.
Niĩ ndĩrenda mbeca ciakwa, ndikwenda ngoma.
Na si tuende nikakuchukulie basi.
Ulimpatia out of love.
Unachukua wapi? Unachukua zikiwa wapi?
Kwa nyuma kwani nilikuwa nimekuja nazo hapa?
Ziko wapi?
Najua vile ndakupatia pesa. Kwani 80,000 mimi ni pesa hiyo naweza kosa?
Ati ngapi?
80 ni pesa naweza kosa?
Nilikuwa nimesikia 10. Nishindwe kama ni kwani zilikuwa za Uganda.
Okay, ulikuwa unaitisha ukiwa nayo?
Ati?
Ulikuwa unaitisha pesa ukiwa nayo?
Aliitisha tuongezee tufanye naye, mimi si ati ni zangu amenisaidia na lakini juu mzigo ikikuja itakuwa yangu, si mimi ndamtolea kwenye ndamtolea pesa.
Okay, goja, wait, wait, wait. Ulifanya okay, 80,000 ushapewa ama hukupewa?
Mi nitakuwa wazimu.
Alileta akaongezanisha sina.
Mi nitakuwa wazimu.
Hey.
Niguguruka.
Ilikuwa ya chama ama ya kazi ama ya nini?
Ilikuwa ya kazi lakini saa hii
Ai we.
si wote niongee umbu wa hii.
Wacha wacha.
Ai we. Aja tumefika hapo.
Ureke njarie. Andũ agima makiaria ũgakira.
Sawa.
Sasa mimi
Yeah, cheka tu.
Ai cheka vile huyu ako na matusi, yani cheka.
nilikuwa nimemchukulia 80,000 kwa kazi yangu. Imagine kwa job yangu ati ni kukupenda. Kumbe wewe ni huku kuongelesha wamama venye unataka, eh? Kuongelesha Mama Jane, kuongelesha mama yako. Hata ukinipeleka kwenyu, mimi utanipeleka kwenyu tupewe laana ama tubarikiwe.
Sasa nataka aje basi.
Nataka uniache.
Sawa, nimesikia.
Nasikia urudishe vitu za wenyewe.
Uachane na mimi.
Nimesikia.
Na vitu zangu urudishe.
Twende kwa nyumba sasa hivi. We.
Okay, goja, goja.
Umeweka kwa nyumba? Umeweka kwa nyumba?
Tumalize show, tumalize show.
Umeweka kwa nyumba?
Sini saa I don't have, sijabeba ATM, sijabeba nini kutolea pesa wapi?
Nonsense.
Sijabeba hata nini.
Ngoja Jose, let me ask you something.
Nonsense.
Sasa ndakutolea wapi sasa?
Let me ask you something. Unajua hii ni vita, mimi siwezi ingililia hata muwekane vita. Mimi hii siwezi ingililia.
Hata maliza show.
Na mimi kwanza no peace. We want violence. Let me ask you something, Jose. Na goja before, goja tulia kidogo Joseph.
Maliza show.
Eh? Let me ask you something. Eh? Mtu amekupenda akakufanyia hizo vitu zote. Kwani ulikuwa umewekwa?
Mimi niwekwe aje? Hapana, hapana, hapana. Sasa ingekuwa ameniweka hizo siku ameenda ningekuwa nalala njaa.
Wewe mwenyewe ulitoroka kwako ukaachana nayo. Ulikuwa umewekwa na Lucy ama nini?
No, no.
Ngoja, wewe unajua hata utatudanganya. Lucy, ulienda aje?
Huyu alikuwa na shida fulani. Akaniambia Lucy, nisaidie, na alikuwa anataka 100. Nikamwambia 100 siwezi pata saa hii, labda 80,000 tafutie 20K. Si ndivyo nilifanya? Ati napenda mtu. Sasa like saa hii sijui kama ni kuharibu ameharibu hizo pesa. Wacha hivyo nasema mizigo mizigo. Ni mizigo gani nasema zimeingia ama zijaingia? Hata una adabu ukiongelea vitu zingine kwa kamera. Ni mizigo gani hizo nasema?
Sasa tufanye aje?
Sasa mimi sijui kama alikula na hizo malaya zake.
So alikwambia ako na shida ya mizigo ama shida ya nini?
Tunashindanga naye na makula saa ngapi?
Mimi nataka bora pesa zangu 80,000 na tulikuwa tumeongea.
Sasa hamna shida.
Ulikuwa umeongea. Hebu tuambie.
Sasa
Alikuwa ameniambia hata
Sema in front of the camera.
hii story ya kamera namaliza.
alikuwa
Ah, sema in front of the camera.
atanirudia na interest. Na zimekaa wiki moja.
Sasa wiki moja.
Hiyo ni ngapi?
Na kwani
Tulikuwa tumeagree hiyo ni yetu na yeye, lakini atarudisha.
wiki 3. Lakini acha kuanika vitu.
So nikuulize.
Wewe usiingilie sana mambo ya pesa, tuongelee story ya mapenzi.
Wacha tujue. Unajua we want fact. We want fact.
Unajua tukirudiana itakuwa hivyo. Mimi sipendi vitu.
Jose, let me ask you something, eh?
No, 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 no.
Pesa ushapatiwa za bibi Mkikuyu, za Lucy. Maybe zilikuwa za chama akaweka kwa job ama something like that. Sijui mimi.
Samira ni haina shida.
Mimi nataka niongeze stock. Na nimekosa pesa za kuweka za kuongeza stock.
Unajua time ijaisha ile tulikuwa tumenini. Unajua huyu si amevuruga hivyo juu tumekosana.
Sasa hizo pesa zangu nirudishie kwanza.
Eh?
Si ni juu tumekosana. Wiki 3 imeisha.
Ati?
Wiki 3 imeisha.
Si unajua obvious mtu watu wakikosana kuna nipe simu yangu, sitaki maneno mingi.
Sasa hiyo hiyo hiyo. Ati tumekosana.
Sitaki mroge nayo.
Watu wananukanga wakiachana. Kamuruke kaburi.
Okay, so nikuulize, let me ask you something, eh? Uko umewaka hivi because of love ama because of pesa?
Mimi hizo vitu zote zote mbili. Like lakini saa hii acha nirudie Jeff, nipe.
Eh?
Leta.
Unarudi kwa baba? Aka, don't go, don't go.
Mwacha aende, mimi
Mimi sitaki maneno yuzi.
Ah, usiende,
mwacha aende, mwacha aende, acha aende.
Mimi sitaki maneno mingi na huyu.
usiende, usiende. Wacha kwanza tujue ukweli.
Enda, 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 enda.
Ah, Jose, unajua wewe ndio victim of the event, eh?
Sana.
Umekuwa na Jane. Ulikuwa unaitisha Amina.
Hata huwezi hata hizi siku nne
Ah, wacha niseme. Wacha niseme ulikuwa unaitisha Amina pesa 100,000, 150, 50,000 za kuweka kazi. Si ni ukweli?
za kuongeza kuweka.
Ha, haukurudisha. Ha, sikiza, mi sijui.
Wewe nilimpea pesa yake.
Amina akasema out of that business yenye ulikuwa unapatiwa pesa na kila kitu, haukuwairudisha, ulikuwa unafinya Amina.
Hiyo ndio ilikuwa payment yenyu. Sasa hii Lucy, ni how many weeks director wamekuwa introduced? Ni 3 weeks ama ni 4 weeks? Mko poa, mko very good in love kabisa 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 kabisa.
Mizi, wacha mimi niende. Kwa sababu hizo
Ah, tuambie tu ukweli. Tuambie tu ukweli.
Hata huwezi jua hizo siku nne amekuwa wewe, labda amekuwa kwa humu babas maybe.
Hiyo wacha ipitie hapo. Mimi nitarudia na yeye.
Ah, mimi siwezi sitabishana hata
Kwa
Lucy.
kushika.
sababu huyu
Kushiki. Sikushiki, enda huko tu.
niendile na siugo, lakini pesa zangu na uachana na mimi kabisa. Unasikia? Na usiwahi nipigie hiyo simu zako.
Lucy, are you going?
Na hata
Ah, we.
Lucy.
Mimi usiniite.
Unaenda? Unaenda na vile mapenzi yenu ni moto. Unaenda na vile mapenzi yenu ni moto. Jose. Yaani mapenzi na vile hii mapenzi yenu inakuanga moto kama pasi. Hmm? Ni nini buda? Pesa ni za nini unaitisha wanawake?
unajua, acha nikwambie kitu moja. Ah, siku nini? Ni ile anaona the kind of business I do. Na ikamfurahisha. So unajua kazi ya saluni, kwani mtu mmoja utamshuka masaa ngapi ndio upate thao moja? Kwa siku unaweza shuka watu upate ngiri 4. Ni ngumu unless ukuwe unashukana kule milimani, Kileleshwa, wapi wapi, unaona? Na yeye ni mtu anashuka tu place ya kawaida Umoja surely. Sasa utashuka aje? So anyway, akasema hii nini unafanyanga, naweza chip in na pesa ngapi?
Yes, ako Umoja.
Nikamwambia sasa ita depend ile utakuwa nayo. Ndio faida nikugawie nini nini.
Sasa akuwe kwa anafanya pia kazi ya pombe.
Yeah, hata si wache hivyo, kuna vitu mingi tunatoanga kwa si lazima ni pombe na unajua sisi tunaendanga na inaitangwa exchange rate.
Eh?
Exchange rate ya nini ya hiyo ya Kenyan shilling per Tanzania shilling.
Ya pombe.
So inategemea change iko namna gani na ni nini inatoka huko inaingia Kenya na bei poa. So si lazima every time tulete pombe. Unaweza leta sukari, mahindi, maharagwe, mchele, yeah, vitu kadhaa, hata manguo sometimes. So anyway, lakini this time hata tulikuwa tunaendea tu sukari.
Sukari ya nini?
Sukari ya kawaida, unajua Kenya.
Kwani pombe inapikwa na sukari?
Nope. Ujinielewi. Nasema sometimes we can import pombe, sometimes sukari, inategemea ni kitu gani iko scarce Kenya yani. Ile iko na market. Kwa sasa ilikuwa ni sukari. Sasa ndio mzigo ikuje kubwa, unajua lazima it take time like 2 weeks. Hivyo. So yeye si alisikia nikipigiwa simu tukipiga hiyo mabei vile tunanunua vile tunakuja kuuza. Akaniambia si niko na ite naweza ongezea. Ukileta hiyo yako pia uniletanishe na zangu juu. Tunauzia mawaria hapa Eastleigh, si tuko na, yani tuko na ready market.
Ya sukari.
Yeah, akasema ni sawa.
Ni sawa.
Sawa. Sasa ndio hiyo tushatuma, hata yeye tulienda kutuma pesa na yeye anajua. Hata namba zote tulitumia anajua, ako na kila kitu, ni kujifanya. Sasa unajua kwa kamera huwezi anika biashara yako. So unajua hata inaweza kuwa inawachiwa na watu wa magendo, unanielewa? So vitu zingine you can't communicate live hivyo, umeona? Hiyo ni siri ya biashara. So in short, vile tumekosana ndo unasikia analeta ghafla. So umesikia mwenyewe akisema nilikuwa pesa yake apate after 3 weeks. Juu hizi wiki 2 ni process ya kuleta nini nini, alafu hii moja ni ya kuuza. Na si unajua kuna wale watu unauzia alipi leo atalipa limbi kesho kesho. So wiki moja ni ya kukusanya hiyo madeni. So ndio umeona analeta hiyo kichwa. Hata ndio maana sijapata morale ya kumkimbiza. Ndio nimekaa nikafikiria nikaona.
Okay, let me ask you something before ufikirie. Wacha nikuulize kitu moja. Kwani kila mwanamke akikuja kwako lazima akupatie pesa?
Si kunipatia pesa, ni biashara ile wanafanya. Unajua wanaonanga sichoki.
As in
Make your money very easily, you see?
using pombe.
Yeah, unajua ni biashara tamu, unajua.
Unajua kitu moja, I want to understand what happens.
Sasa biashara yetu, unaona vile sisi tunafanyanga, ni ile wanakuanga very, unajua like, unajua kazi mingi huku ni kurauka asubuhi, unarudi jio.
Hiyo ni.
Lakini sisi biashara yetu you can work siku tu mbili, unaona, na pesa yako iko sawa. So ni ile like unajua ukiwa, unajua wale watu ni nini, naitwa nani? Watu, unaona wale watu tuna ukiinteract na mtu si lazima, unaona kama wewe nikiinteract na wewe si kuja kujua ile biashara unafanya. Na kama ni interesting si lazima nitakuuliza ideas 1 2 3 niingie kwa hiyo biashara. So ni ile like vile niliachana na nani nikakuwa too much into yeye. Aliniulizaje ni aje tunaweza saidiana now that tumeachana ule nataka tuanze new foundation. Mimi nikamwambia mimi niko sawa na biashara yangu, lakini akaniambia nikamuuliza na nikusaidie kuexpand hiyo yako. Si ni hiyo ya salon. Akaniambia salon haina haja ya kuexpand juu hata imemchokesha, alikuwa anataka kuacha. So that's why alikuwa anataka kuchip in kwanza aone After akiinvest hiyo whatever that 80K itarudi na ngapi na kwa duration gani. So aone still ataendelea na hiyo yangu ama atarudi kwa kazi yake. Umeshika? Yeah. Ni ile
So unajua nimekuuliza hiyo swali is direct. Mwanamke akikuja kwako lazima akupatie pesa.
Kwani unajua saa pia nawe ni wanawake wangapi wamekuja kwangu?
Amina alikupatia pesa ya Ashford, ya Rashid.
Ya Amina ni special case. Unajua saa Amina ni tofauti. Amina hakuwa na kazi. Na bwana yake hakuanga around. Sasa alikuwa anatumiwa. Amina ilikuwa biashara, hata si ati alikuwa ananikopeshanga. Nilikuwa nampea pesa na I mean ananipea pesa na tunafanya biashara, faida namgawia, yeye anajua vile atajisort na pesa yake. Si mama Amina afanye nini? Afanye kazi. Na kwa Amina ni watu wengi. Sasa yeye ndo pesa alikuwa anasaidia huko. Ile pesa nampea faida. Na kama ni kukunywa anakunywa tu kidogo. Lakini sasa unaona story ilikuja kulipuka ikakuwa ndio anaandikwa ananisaidia. So hata I think this is the last time. Unaona hata huyu hizi vitu zikikuja mimi nikimrudishia pesa yake, hata aseme tufanye tena, sitawahi. Na in case tukaachana nikapata na mtu mwingine, let me just do my business.
Unasema hizi vitu zote out of
Hapana, no, ni. Unajua ni aje juu.
Unasema hizi vitu zote out of pain.
No. Unajua ni vile unaona saa vile ina sound. Hiyo ni kitu ina sound, it's like juu vile alikuwa ameleta that point ni kama unasaidiwa. Sasa na nilikuuliza juzi, mimi nakaa kusaidiwa kweli?
Mimi sijui, unajua sasa the concept yenye inaletanga, Amina alikuja akasema alikuwa anakupatia pesa.
Nilikuuliza like ni ile unajua ni ile unataka,
Sisi hatukuwa tunajua mambo na pesa yako na Lucy.
lakini si nilieleza na akakuja akakubali.
We never knew.
Mimi si ati ni pesa alikuwa ananipea bure hivyo. I was no kufinya, no.
Oh, ulikuwa unamfinya mnalipana.
Hizo hata ni vitu ziko out of whatever topic. Ilikuwa ni ile unataka kuinua girl child, unaona? Umuone.
Oh, ulikuwa unainua girl child.
Yeah, nimuoneshe vile anaweza.
Haki ya nani? Ulikuwa unataka kuinua girl child.
Yeah.
Amina unamuinua girl child.
Yeah.
Akikupatia pesa unamuinua.
Sasa si ati kunipe, like sina muonesha vile anaweza fanya na pesa yake. Asikae na pesa na imsaidie.
Oh, so ulikuwa unaitisha Amina pesa akuje muende nazo out.
Simuitishi, alikuwa analeta namfanyia kazi. Sasa mtu akikupea, tuseme mtu akupea ngiri 7, si ndio? Na mrudishie ikiwa ngiri 10 na muende mkunywe ngiri 1. Hapa nani ako na?
Hiyo umemuoesha, umeinua girl child.
No,
Umeinua girl child.
Sasa huyu mtu amekupea 7000. True? Ukampea ikiwa 10. Na akwambia juu umenisaidia nimepata haraka sana. Hii 1000 tufanye nini? Twende tu, tujinini. Si hapo ako na plus 2. Na ameenjoy pia. Si vitu kama hiyo.
Ni kuinua girl child.
Umeinua girl child hapo. Yeah. So ndio maana nakwambia mimi sasa hata akitaka kwenda wacha aende. Mimi simfuati. Mimi saizi si bembelezani zaidi ya hapo mimi.
Hata ya Lucy ulisema, ya Jane ulisema simfuati, mimi sibembelezi.
Ya Jane special. Ya Jane special case, Jane was my wife.
I'm saying vile ulisema mimi saa hii hata sitaki mwanamke, sibembelezi, simfuati.
Sasa hii kwanza.
The next day ukakuja na Lucy. The next day mkakosana na Lucy ukaita Jane.
Na huwezi jua kesho ndakuja na nani pia.
So kesho we are expecting a new woman.
Yeah, unaweza pata, you never know. Ha? Wacha kwanza huyu tumalizane nimpe pesa yake kwanza.
Yeah?
Wacha huyu nimpe pesa zake. Hata naweza enda nizichukue mahali nimpatie. Sioni kama tutaongea vizuri, sitangojea hiyo mzigo ifike. Ndaenda nimchukulie mahali tu pesa yake nimpe. Just 80,000. Pesa kidogo sana. Ndampea hiyo tu achane mimi.
Mwachane.
Kaa atasikia akikaa ajifikirie. Unajua pia kusikia mtu anataja taja ex wake mbele yako ni kumaanisha maybe hata hawajaachana. Juzi siku nne alikuwa wapi kwanza? Amekuwa wapi? Ndio maana umeona sijashinda nikipingana naye. Akienda. Hata nikimkazia, si furthermore hizo siku nne sijakuwa naye. Kwa hivyo kama alikuwa kufirwa, ashafanya akachoka. So nampa nafasi arudi kule.
Mimi sina maoni. Wadau, wadau. Mimi sina maoni. We, hii mapenzi yao imekuwa moto kama farasi. 4 weeks, ni 4 weeks ama ni wiki 3 tangu akuwe introduced. Bibi mzuri, the Virgin Mary. Lakini niambie hapo kwa comment section mnataka tulete nani on our next post, because vitu ni mingi, muda ni mchache. Jose finally amesema that mimi hata saa hii sitaki anything. Wacha tungoje kesho. Let us meet on our next post. Asanteni.